Frances Jane Crosby. Mwanamke huyu ambaye jina lake maarufu ni Fanny J. Crosby anafahamika kuwa ndiye mtunzi mkuu na mtunzi mashuhuri zaidi wa nyimbo nyingi za Kristo ambazo tumekuwa tukiziimba hadi leo katika makanisa yetu, mikutano na hata katika majumbani tunapokuwa na ibada mbalimbali. Mwanamke huyu alizaliwa mwaka 1820 na kufariki mwaka 1915, na maisha yake yote aliishi katika nchi ya Marekani, katika jiji la New York, katika nchi hiyo ya Marekani. Mwanamke huyu ambaye ni mtunzi mkuu wa nyimbo nyingi zaidi za Kristo alikuwa na changamoto nyingi ambazo kwa kawaida, kwa binadamu wa kawaida, angeweza kupoteza tumaini lake kwa Mungu, na huenda asingeweza kumtumia kipawa ambacho Mungu alimpatia kwa ajili ya utunzi wa nyimbo hizi ambazo nyingi kati ya nyimbo zake zimekuwa ni maarufu na mashuhuri sana hadi leo mahali mahali. Akiwa na wiki 6 tu, Fanny J. Crosby alipoteza uwezo wake wa kuona na hivyo akawa kipofu kwa takriban miaka yote 94 na miezi kadhaa aliyoweza kuishi akiwa hai katika dunia hii. Upofu huu ulisababishwa na uzembe wa madaktari walioshindwa kuweka makini wakati wakimfanyia matibabu ya maambukizi yake ya macho aliyokuwa ameyapata katika umri huo mchanga wa wiki 6. Kama hiyo haitoshi, Fanny Crosby alipoteza baba yake mzazi akiwa na miezi 6 tu toka azaliwe. Hii ikapelekea kulelewa na bibi yake pamoja na mama yake mzazi katika hali fulani duni ya maisha, ambapo hakukuwa na uhakika sana wa mahitaji ya msingi ya kila siku katika familia hiyo. Hata hivyo, mwaka 1835 Fanny Crosby alipelekwa kusoma katika taasisi ya watu wenye upofu ambayo ilikuwa inapatikana huko huko New York, iliyokuwa ikiitwa The New York Institute for the Blind. Elimu ya Fanny J. Crosby haikuwa ni elimu ambayo ilikuwa ni rahisi sana. Hii ilisababishwa na ukosefu au kutokuwepo kwa mashine zile ambazo leo watu wenye upofu huzitumia kama mashine kwa ajili ya kuandikia na kusomea, ambazo hutengeneza maandishi ya nukta nundu. Mashine hizi huitwa Braille machine kwa lugha ya Kiingereza. Sasa wakati huo mashine hizi ambazo leo zimerahisisha kusoma na kuandika kwa watu wenye upofu hazikuwepo. Hata hivyo, Fanny Crosby hakukata tamaa na aliweka jitihada kubwa katika kusoma na kujifunza katika hali yake hiyo hiyo ya upofu, hali iliyopelekea mwaka 1847 kuteuliwa kuwa mwalimu katika taasisi hiyo, na akadumu kufundisha katika taasisi hiyo ya watu wenye upofu kuanzia mwaka huo 1847 mpaka 1858 alipompata mume wake ambaye naye alikuwa ni mwalimu katika taasisi hiyo hiyo. Wakaoana mwaka huo 1858 na huyo mume wake Bwana Alexander Alistine, na mwaka 1859 wakajaliwa kupata mtoto mmoja. Changamoto kwa Fanny J. Crosby ziliendelea kwa sababu hata huyo mtoto aliyempata alifariki katika umri mdogo sana wa chini ya miaka 10, na kwa hivyo Fanny Crosby hakubahatika tena kupata mtoto mwingine. Maisha yaliendelea, na ilipofika mwaka mwishoni mwa miaka ya 1800 na mwanzoni mwa mwaka 1900, mume wake ambaye alikuwa ni Alexander Alestine alifariki dunia na kumwacha Fanny Crosby akiwa mjane na asiye hata na mtoto, kwa sababu mtoto wao pekee alikuwa amekwisha fariki miaka mingi hapo nyuma. Hata hivyo, Fanny Crosby hakukata tamaa kutokana na yote haya ambayo alikuwa akimpata. Tumaini alilokuwa nalo tangu akiwa na umri wa miaka 8 aliponukuliwa akisema kuwa hahuzuniki kwa sababu ya upofu wake, bali anamshukuru Mungu na kumhimidi kwa baraka nyingi ambazo Mungu anazidi kumpatia, liliendelea kuwepo hata katika umri huo alipokuwa ameachwa na mume wake na kubaki katika hali ya ujane.
Licha ya changamoto hizi, Fanny Crosby aliamua kumtumainia Mungu na kumtegemea Mungu na kutumia kipawa chake cha utunzi wa nyimbo akatunga nyimbo takribani 8500 ambazo kati yake baadhi zilichapishwa katika vitabu mbalimbali vya nyimbo za Kristo na hutumika hadi leo katika madhehebu mbalimbali ya Kiprotestanti, ikiwa ni pamoja na dhehebu la Waadventista wa Sabato katika mikutano ya ibada ya makanisani, mikutano ya majumbani na hata katika mikutano mingine ya kidini ambayo Waadventista wa Sabato hukutana. Miongoni mwa nyimbo hizo ni pamoja na wimbo huu ambao ni Ikumbuke Kote Sabato ya Bwana, wimbo nambari 51 katika vitabu vidogo vya Kiswahili, yaani Yesu Mwokozi kwa Hakika au Blessed Assurance. Wimbo mwingine ni Mungu Atukuzwe au To God Be the Glory kwa Kiingereza. Lakini pia Fanny Crosby alitunga wimbo Msalabani pa Mwokozi. Fanny Crosby akatunga wimbo Nimekombolewa na Yesu, wimbo nambari 35 vitabu vidogo vya Kiswahili. Lakini pia wimbo Ni Wako Bwana au Bwana Vuta umetungwa na Fanny Crosby. Pamoja na huo wimbo Waponyeni Watu au Walio Kifoni, wimbo nambari 56 umetungwa pia na Fanny Crosby. Wimbo Yesu Mwokozi kwa Hakika umetungwa na Fanny Crosby, lakini na nyimbo nyingine nyingi ambazo nyingine zinapatikana kwa lugha ya Kiingereza peke yake, nyingine katika vitabu vikubwa vya Kiswahili, ikiwa ni pamoja na wimbo Huficha Nafsi Yangu au He Hideth My Soul katika lugha ile ya Kiingereza. Kama hiyo haitoshi, Fanny Crosby alijaliwa na Mungu kumbukumbu au karama ya kukumbuka, na kwa hivyo akaweza kukalili Biblia, sura kadhaa za Biblia, ikiwa ni pamoja na vitabu vyote vitano vya Musa, vitabu vyote vinne vya Injili, kitabu cha Mithali na vitabu vingine na sura kadhaa katika Biblia. Changamoto za Fanny J. Crosby hazikuweza kumzuia kumtumainia Mungu. Baraka ambazo Mungu alimpatia Fanny Crosby ziliweza kuwa nyingi, na Fanny akaziona kuwa ni nyingi kuliko changamoto ambazo alikuwa akizipitia. Mpaka wakati mwingine, endelea kunifuatilia katika historia hii na historia nyingine nyingi za nyimbo pamoja na watunzi wa nyimbo. Mimi ni Sevelyne Luis Nicholaus. Endelea kufuatilia historia hii na nyingine nyingi katika channel yangu ya YouTube iitwayo Adventist Music. Asante na kwaheri kwa leo.